Bwana asifiwe. Naenda kutoa salamu zangu kwa waamini wote wa kanisa letu la Neema mahali popote mlipo. Natoa salamu zenu wa baba, wa mama na watoto wetu vile vile, na wasalimu katika jina la Bwana wetu Kristo. Vile vile na kwa wale wote ambao wakatakaoenda kutusikiliza kwa mtandao wa neno hili la Mungu. Basi ni mtumishi wenu ambaye ninaitwa kwa jina la Rurangira Zamu Kubwa, ambaye kwa saa hii ya jioni nataka tugawe neno la Mungu, tusikie nini Biblia inasema, tusikie ni nini Mungu anataka tufanye. Basi kwa jioni hii ya leo tutaenda kuangalia neno ambalo linasema juu ya mbegu. Tutaangalia neno mbegu ni nini na nini ambalo mbegu inafanya kwetu. Tuende kusoma katika kitabu kitakatifu cha Biblia. Some Mathayo sura 13 mstari wa 3 hadi 8. Tusome katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Akawaambia mambo mengi kwa mfano, akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda mbegu, nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba, pasipo kuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina. Na jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 90, moja 30. Amen. Basi tunaenda kuangalia neno ambalo linasema juu ya mbegu. Yesu alikuwa anahubiri watu kwa mfano. Wakati alikuwa anahubiri, alileta mfano huu wa mtu mmoja ambaye alikuwa anaenda kupanda mbegu. Wakati alikuwa anapanda mbegu, mbegu zimoja zilianguka kama vile Biblia inasema. Zimoja ziliangukia pembeni ya njia. Wakati ziliangukia pembeni ya njia, basi ilikuwa namna gani? Ndege zikaja zikaanza kudokoa dokoa zile mbegu. Zingine Biblia tena ikatuambia ziliangukia kwenye mwamba, mawe, kwenye hakukuwa hata na udongo ambao unaweza kufunyikia zile mbegu. Basi zile mbegu zilifanywa namna gani? Sababu hakuna udongo ulikuwa juu, zile ziliharibika na zilikauka. Biblia tena ikatuambia vile vile zingine ziliangukia wapi? Ziliangukia nafasi kwenye kuko miba. Na ile nafasi yenye kuko miba, ile miba nayo ikaota ikaanza kusonga zile mbegu. Basi zikafanya namna gani? Nazo zikakauka, zikakosa namna ya kupumua, zile mbegu zikaharibika. Sasa pia nyingine Biblia inatuambia zikaanguka kwenye udongo mzuri. Kama vile tunaweza kuangalia hapa Sweden, tunaona udongo huko mzuri, tunaona miti inakuwa iko na hali yenye inafanana mzuri. Sasa hizi zingine ziliangukia kwenye kuko udongo ambao ni mzuri, udongo wa kutamanika, una utuba, na wakati zilianguka pale zilianza kuota mzuri. Sasa Biblia inatuambia namna gani? Zile zenye zilianguka kwa udongo mzuri, basi muti moja kulikuwa kuna kutiwa kuko Unakutana kuko mbegu 100, zingine 60, zingine 30. Ndio zilikuwa zinaonekana. Kila muti ambao uliota ulionyesha kwamba ulipata kabisa utuba na muti ulionekana kabisa una hali nzuri. Basi ile ikaonekana kuwa ile udongo uko mzuri, sababu mbegu zake zilionekana zinaonekana. Sasa maneno haya ambayo tunaletewa kwa saa ya jioni yanataka kutuonyesha mbegu ni nini. Sasa kusudi ujue mbegu ni nini, sio kama vile tunajua mbegu ya kalanga, lakini sasa tunataka kujua mbegu ni nini. Kumbe sasa tuende kusoma kwa kitabu kitakatifu. Tusome Luka 8:11 hadi 11. Tusikie sasa mambo gani ambayo yanasemwa pale. Tusome katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na huo mfano maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu. Sasa hii sasa mbegu kama tulisema tutaenda kulihubiri, tutaenda kuwaonyesha mbegu ni nini. Sasa Biblia inatuambia mbegu inakuwa ni maneno ambayo yaliandikwa, sababu wale waliongozwa na Roho Mtakatifu ndio waliandika Biblia, ndio wenye waliandika Biblia. Sasa huo mfano ni huu. Sasa mbegu ni neno la Mungu. Neno la Mungu linamwangwa popote, kama hivi unalisikia leo, unalisikia neno ndio ni hili ambalo linakuya linatoka katika Biblia. Sasa lile neno wakati unalisikia unasema ndiyo ni neno, lakini sasa neno ni hili ndio lenye tulisema kwamba linafananishwa na hizi mbegu. Sasa tunaweza enda kukuonyesha sasa matafsiri ya maneno haya yako namna gani ya mbegu. Tunaenda kusoma kwa kitabu cha Luka sura 8:12, tufike kwa 12, tusikie neno linasema nini. Tusome katika jina la Bwana. Wale wa karibu na njia ndiyo wasikiao, kisha huja Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka. Hapa ni neno ambalo tunalisikia sasa, ambalo linaanguka kwenye njia. Linaanguka ni wanani? Ni waamini ambao sasa tunataka kuambia hili neno ambalo tunalisikia, ambalo tunasikia kwamba mbegu zilianguka karibu na njia. Biblia inatuambia kwamba ni wale watu ambao wanasikia neno. Wakati wanasikia neno linaingia masikio, lakini sasa kuna kuja yule mjanja ambaye ni Ibilisi, shetani. Anafanya nini? Anaondoa lile neno ambalo walilihubiri katika kanisa, ambalo walihubiri kama hivi tunalihubiri kwa mtandao, unakuondoa ndani, inakuondoa lile neno ndani yako, unabaki hauna tena maneno mazuri. Kusudi ya namna gani? Usiamini lile neno ambalo lililosemwa, usiamini Yesu Kristo. Ndiyo mfano wa ile mbegu ambazo zilianguka karibu na njia. Basi tuende kuangalia ile ingine mfano ya pili ambayo tulisikia, kwamba mbegu zilianguka wapi tena? Kwenye kuko mawe au kwenye kuko mwamba. Tusome Luka 8:13-13. Tusome katika jina la Bwana. Na wale penye mwamba ndio wale ambao wasikiapo hulipokea lile neno kwa furaha, nao hawana mizizi, huamini kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujitenga. Hapa tutasema Bwana tuhurumie. Bwana atuhurumie. Namna gani? Neno linatuambia juu ya mbegu ambazo zilianguka kwenye mwamba. Mwamba mnajua kama ni majiwe, haina udongo. Lakini sasa wakati ilianguka pale, mvula labda ilinyesha, basi zile hazikuota, hazikufanya nini? Hazikuleta mizizi. Sasa hapa Biblia inatuambia Inakuwa namna gani? Ni wale waamini ambao wanasikia neno, tunahubiri neno kama hivi, kanisa linahubiri, waamini wa kanisa, watumishi wa kanisa wanahubiri. Tunasikia hata kwa nyimbo, wanasikia mahubiri kwa furaha, kwa shangwe sana kubwa. Sasa jaribu linakuja kidogo tu, wanajaribiwa. Wakati wanajaribiwa, wanafanya nini? Wanajitenga na wenzao, wanajitenga na kanisa, wanajitenga na waamini wenzao. Ndiyo mfano wa hiyo mbegu ambayo iliangukia kwenye mwamba. Biblia inataka kukuambia uangalie namna gani unaweza kuishi, usikie neno. Wakati unasikia lile neno, liende kwa furaha na likae kwako kwa wingi. Lakini sasa ikiwa utafananishwa na Hawa au na huyu ambaye ameonekana kama alipata neno la Mungu kwa furaha, basi Ibilisi akambeba nalo, ile hatuwezi kukutakia ile, basi ubadilike. Tusome tena lingine neno ambalo tutalisoma katika kitabu kitakatifu Luka 8:14 tufike kwa 14. Ni neno ambalo sasa tunaenda kuangalia mafasirio ya hizi mbegu ambazo zilikuwa zinaanguka. Tusome katika jina la Bwana. Na zilizoanguka penye miiba ni wale waliosikia, na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya, wasiivishe lolote. Mungu atuhurumie kanisa. Mungu atuhurumie wapendwa ambao mnasikiliza neno hili. Mungu atuhurumie kabisa. Neno sasa linatuambia namna gani? Wakati sasa zile zilianguka pale kwenye kunakuwa miiba. Wakati sasa ilianguka pale, inaonyesha ni mtu ambaye anasikia neno. Wewe unalisikia neno wanalisema wakati wanakuhubiri, na wakati unahubiriwa uko mtu mwenye kabisa unakuwa na shida kubwa. Namna gani? Sasa wewe pahali ya kufuata neno la Mungu unasongwa. Biblia inatuambia unasongwa na mali, unasongwa na hali ya maisha, unasongwa na anasa. Anasa ni dhambi kubwa nyingi ambazo zinakuja, ambazo zinaingia kwa watu. Pahali ya kusema fuate neno la Mungu, lakini wewe anasa, makosa, dhambi zote zinakuwa kabisa zinakukosesha amani. Sababu ya nini? Sababu inakupeleka muda mwingi anasa, mali yako, hautapata muda wa kuingia kanisani. Lakini sasa wakati sasa ile nani, wakati unataka sasa kuivisha, kama ilikuwa ni matunda kuivisha, haitaivya. Sasa Biblia inasema hivi, inafika sasa wakati wewe hautaivisha kitu, sababu lile neno lilikuja, ulienda kulifanya namna gani? Ulilikamata leja leja, haukuliweka katikati, unaenda kufuata mali ya kwako, ndio unaweka mbele. Mungu akuhurumie sana. Kuna neno lingine tuende kuliangalia, tusome kwa Luka 8:15 tufike kwa 15. Tuangalie sasa hizi mbegu ambazo zilianguka za mwisho zilianguka wapi? Tusome katika jina la Bwana. Na zile penye udongo mzuri ndiyo wale ambao kwa unyofu na wema wa mioyo yao husikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sababu hawa sasa ambao hizi mbegu ambazo zinaanguka kwenye udongo mzuri, neno sasa linatuambia namna gani? Ni watu ambao kwa unyofu, kwa wema wa nini? Wa mioyo yao, wa mioyo. Kama wewe Mkristu wa kanisa la Neema, kama wewe ambayo unayesikia kwa unyofu, unasikia neno, unafanya nini? Unalishika. Wakati unalishika, unashika ni mapenzi ya Mungu iko pamoja na unashika kama vile unaweza kuwa umeshika amri za Mungu. Unashika lile neno. Wakati unalishika sasa, ule mwenye sasa alishika lile neno anafanya nini? Ndiyo wale ambao wanazaa matunda juu wanavumilia. Wanavumilia nini? Ni kuvumilia shida zile zozote, Ni kuvumilia vitu vyote, sababu yale yenye unafanya yanaonekana namna gani? Yale matendo mazuri unafanya yataenda kuleta wale hawamjui Mungu, wale hawako katika mapenzi ya Mungu, nao kusema ndio na mimi ninaweza kwenda kushiriki pamoja na ndugu huyu, sababu ana matendo mazuri. Matendo yako mazuri, haukufuatana na mali, haukufuatana na anasa, lakini ulikuwa katika mapenzi ya Mungu. Unasikia watu wanaanza kukutapa. Kumbe na wewe ambayo unatusikia ufananishwe na hii mbegu ambazo zilianguka kwenye kuko udongo mzuri, zilianza kuzaa mengi. Sababu tulisikia hapa mbele inasema mti mmoja ulizaa 100, ingine 60, ingine 30. Utakutana kabisa mti uko na matunda mazuri inafuraha. Na wewe ndugu ambao unasikia neno, unalisikia kwa unyofu wako, unaisikia katika mapenzi ya Mungu, na unajitia katika mapenzi ya Mungu, unaenda katika neno la Mungu, unashika lile neno, na vile vyenyewe vitatoka kwa wewe, vile vyenyewe vitatoka kwako itakuwa namna gani? Ni mambo ambayo yanataka kuonyesha sasa unataka kuivisha. Unaivisha namna gani? Wale hawakuwa wanamjua Mungu wanasema ndio, na sisi tunaamini kufuatana na huyu ndugu, tumeona mapenzi ya Mungu iko pamoja na yeye, mambo yote anafanya ni mambo mazuri. Kumbe na wewe ambayo unatusikiliza kwa saa hii, uende kabisa kuwa katika kama mfano huu ambao ulikuja hapa wa mwisho, ambao unatuambia mbegu zilizoanguka pale kwenye kulikuwa udongo wa mzuri. Ni mtu ambaye alisikia neno la Mungu akalipokea kabisa, akaliweka katika roho na akafanya nini? Akazaa matunda mengi kwa unyofu wake, kwa kuvumilia. Basi tunaenda kuangalia neno la kumaliza. Tunalisoma katika kitabu cha Warumi 13 na 11 tufike 12. Naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamuka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu ukaribu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Mungu atuhurumie sana. Basi neno hili lilitaka kukuonyesha kwamba namna gani vitu vinaenda. Ha? Saa za kuamuka kama ulikuwa katika usingizi, saa zinapita, na wakati saa zinapita inaomba sasa umutumikie Mungu, uamuke kwenye ulikuwa unalala kusudi uwe katika mapenzi ya Mungu. Basi Mungu aende kukubariki kwa neno hili ambalo umelisikia, liende kuwa kumbukumbu katika moyo wako na iende kukuleta katika mapenzi ya Bwana. Ndiyo, Mungu aende kuwa pamoja nasi, nawe na nasi sisi sote. Mungu awe pamoja nasi. Amen.